Pweza ni viumbe wa baharini wenye maajabu ya kipekee ambayo yamevutia watafiti na wapenzi wa viumbe wa baharini kwa miaka mingi sana. Miongoni mwa sifa za kipekee za pweza ni ukweli kwamba wanayo mioyo mitatu. Tofauti na viumbe wengi wenye moyo mmoja, pweza ana mfumo wa damu hali ya juu unawezeshwa na hizi mioyo mitatu. Makala hii itaangazia jinsi mioyo ya pweza inavyofanya kazi, umuhimu wake na jinsi mfumo huu wa kipekee unavyomwezesha kuishi katika mazingira ya bahari yenye changamoto. Jina langu ni Samson Richard, wengi huniita Director Putin, mtayarishaji na msomaji wa makala haya. Nikusihi tu hakikisha umesubscribe katika chaneli yetu ya DodomaLeo Digital, kisha gusa alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya. Pweza ni mnyama wa kundi la cephalopods ambalo lina wanyama kama kalamari na kamba baharini. Mioyo mitatu ya pweza ni ya kipekee katika kazi zake, kwani kila mmoja ina jukumu lake tofauti. Hii ndiyo maana ya kila moyo hufanya kazi kwa njia maalum ili kuhakikisha kuwa damu inasambaa vizuri kwenye mwili wote wa pweza. Moyo wa kwanza unaitwa moyo mkuu au systemic heart, na ndiyo moyo unaowajibika kwa kusukuma damu yenye oksijeni kwenda kwenye sehemu zote za mwili wa pweza. Damu hii inasafiri kwenda viungo vyote muhimu vya mwili wa pweza, ikiwa ni pamoja na mishipa ya fahamu, misuli na viungo vingine. Moyo huu hufanya kazi kama ilivyo moyo wa viumbe wengine wengi, ingawa unasaidiwa na mioyo miwili ya ziada ili kufanikisha mzunguko wa damu wenye ufanisi. Mioyo mingine miwili inaitwa mioyo ya mishipa ya pumzi au branchial hearts. Hapa nikimaanisha kuna left na right branchial heart. Hii ndio tofauti kubwa kati ya pweza na viumbe wengi, kwani mioyo hii miwili hufanya kazi ya kusukuma damu kwenda kwenye matamvua ya pweza. Kazi ya mioyo hii ni kusukuma damu iliyo na kiwango cha chini cha oksijeni kwenda kwenye matamvua ili ipate oksijeni mpya kutoka majini. Matamvua yanapochuja oksijeni kutoka kwenye maji, damu hiyo yenye oksijeni mpya inarejeshwa kwenye moyo mkuu ili isambazwe kwenye mwili wote. Hivyo mioyo ya mishipa ya pumzi inafanya kazi muhimu sana katika kuboresha mzunguko wa damu yenye oksijeni kwenda kwenye mwili wa pweza. Wengi watakuwa wanajiuliza, kwa nini pweza anahitaji mioyo mitatu? Hili ni swali muhimu. Ni kwa nini pweza tofauti na viumbe wengine wengi? Hii inahusiana sana na mazingira ambayo pweza huishi na mtindo wake wa maisha kama ifuatavyo. Uwezo wa kuishi majini. Pweza ni mnyama baharini anayepatikana kwenye mazingira tofauti, toka maji ya kina kirefu hadi sehemu za mwambao. Baharini viwango vya oksijeni ni vya chini ikilinganishwa na hewani, na viumbe wengi wa majini wamebadilika kuishi na hali hii. Kwa kuwa pweza ana mfumo wa damu wa hemocyanin badala ya hemoglobin kama ilivyo kwa wanyama wa nchi kavu, damu yake inahitaji oksijeni zaidi ili iweze kusambaza hewa ya kutosha kwenye mwili. Hemocyanin ambayo inachukua oksijeni kwenye damu ya pweza ina uwezo mdogo wa kubeba oksijeni ikilinganishwa na hemoglobin ya binadamu. Kwa hiyo pweza anahitaji mfumo wa damu wenye ufanisi zaidi ili kuhakikisha kuwa oksijeni inafika kwenye tishu zake zote. Na hii ndiyo sababu pweza ana mioyo mitatu: mmoja kwa kusambaza damu kwenye mwili na mwili kusaidia kupitisha damu kupitia matamvua ili kupata oksijeni. Lakini sababu ya pili kwa nini pweza anahitaji mioyo mitatu. Lakini ya pili kwa nini pweza anahitaji mioyo mitatu ni kuokoa nguvu wakati wa kuogelea. Utafiti umeonyesha kuwa wakati pweza anaogelea kwa kasi, moyo wake mkuu unaweza kusimama kwa muda mfupi. Hii njia ya kuokoa nguvu, kwani wakati wa kuogelea pweza hutegemea zaidi mifupa yake na mwili kuunda msukumo wa kuogelea badala ya kukimbia mzunguko wa damu kwa kasi. Katika hali kama hizi, mioyo ya mishipa ya pumzi inachukua jukumu muhimu la kudumisha kiwango cha oksijeni kinachohitajika kupitia matamvua bila kumfanya pweza atumie nguvu nyingi kusukuma damu kwenye mwili mzima. Je, unatamani kuzijua faida za mfumo wa mioyo mitatu kwa pweza? Bila shaka. Faida ya kwanza ni mzunguko bora wa oksijeni. Kwa kuwa pweza anaweza kuishi katika maji yenye kiwango cha chini cha oksijeni, mfumo huu wa damu wenye mioyo mitatu husaidia kuongeza kiasi cha oksijeni kinachosafirishwa kwenye mwili wake. Hii ni muhimu sana kwa mnyama anayehitaji kuhamahama katika mazingira mbalimbali, ikiwa ni pamoja na maji yenye oksijeni kidogo au yenye joto tofauti. Faida ya pili ni kubadilika katika harakati. Pweza ana uwezo wa kubadilisha mfumo wake wa mzunguko wa damu Ili kutunza nguvu wakati anapotembea au kuogelea kwa haraka. Hii inampa uwezo wa kuishi kwa muda mrefu hata katika hali ngumu bila kupoteza nishati nyingi kwenye mzunguko wa damu. Faida ya tatu ni kwamba uwezo wa kuishi katika kina kirefu. Bahari ina maeneo yenye shinikizo kubwa la maji na kiwango cha chini cha oksijeni. Faida ya tatu ni uwezo wa kuishi katika kina kirefu. Bahari ina maeneo yenye shinikizo kubwa la maji na kiwango cha oksijeni chini, ambapo viumbe wengi hawawezi kuishi. Mfumo wa pweza wa mioyo mitatu unamwezesha kuhimili hali hizi zote kwa kuboresha upatikanaji wa oksijeni hata kwenye maeneo yenye kina kirefu cha maji. Pweza ni moja ya mazingira ya viumbe wa ajabu zaidi wa baharini kutokana na sifa zake za kipekee, mojawapo ikiwa ni kuwa na mfumo wa mioyo mitatu. Kila moyo hufanya kazi maalum kuhakikisha damu yenye oksijeni inasambazwa kwa ufanisi kwenye mwili wake, ikimwezesha kuishi kwa magumu ya baharini. Mfumo huu wa kipekee unathibitisha uwezo wa ajabu wa viumbe hawa kuishi katika mazingira yenye changamoto na kuendelea kuwa moja ya viumbe wa baharini wa kuvutia zaidi kwa watafiti na wapenzi wa asili. Katika safari yote tangu tumeanza mpaka hapa, mimi sina la ziada. Jina langu ni Samson Richard, Director Putin, mtayarishaji na msomaji wa makala haya. Kubwa kuliko, usisahau kusubscribe ili ujiunge na familia kubwa kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma. DodomaLeo Digital, tuko hapa kukuelimisha.